Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amil, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameron. Pembeni yangu ni naye Ambokile chuma cha Mjerumani. Tunazungumzia ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, wana Super Nkurukumbi dhidi ya Simba Sports Club uliotamatika kwa Simba kufanikiwa kupata na ushindi wa goli 5-2. Unakuwa ni mchezo ambao Simba amefanikiwa kupata ushindi mnono tangu kuanza kwa ligi kuu msimu huu. Lakini kabla ya kuzungumza na chuma cha Mjerumani Ambokile, ngoja nikupe habari nzuri kuhusiana na K4S Security. Hawa ni wababe wa ulinzi ambao wanatoa ulinzi wa manyumbani, ulinzi wa mahoteli, ulinzi binafsi, lakini pia wanafunga CCTV kamera pamoja na fensi za umeme. Lakini bila kuwasahau wanaotupa nguvu kubwa zaidi ni UBA Kigoma. Hiki ni chuo cha uandishi wa habari ambacho kinatoa kozi za uandishi wa habari na utangazaji. Kwa wewe ambaye una ndugu yako, mtoto wako ama yoyote ambaye unafahamiana naye anatamani kutimiza ndoto zake kupitia uandishi wa habari, basi hakuna namna ambapo utakikwepa chuo hiki, kwani kinatoa elimu iliyokuwa bora zaidi, na wenyewe wanakuambia excellence is our signature. Endelea kuzungumza na chuma cha Mjerumani Ambokile, moja kati ya watangazaji wa EFM. Naam, Ambokile, mchezo umetamatika, Simba kutoka na ushindi mnono kweli kweli. Pamoja ni miongoni mwa ni moja kati ya ushindi mnono ambao wameupata msimu huu. Pengine mchezo tumulike kiwango cha Simba Sports Club hii leo.
Yeah, kiwango cha Simba katika mechi ya leo kimekuwa ni bora zaidi, na niseme tu kwamba sasa kocha Fadlu Davids mara baada ya kujitafuta kwenye mechi zipatazo 10 na kitu mpaka dakika hii, ni rasmi kwamba ameanza kujipata kocha Fadlu Davids. Sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na fomu ya timu namna ambavyo inavyoendelea. Unaona kadri ambavyo siku zinavyozidi kusonga, unaona kabisa kwamba ni timu ambayo inaonekana kubadilika, kwa maana ya kwamba hasa katika mchezo wa leo ukizungumza mechi ya Kagera Sugar na Simba Kaitaba, rekodi namna ambavyo zilivyo, mara zote imekuwa ni moja kati ya mechi ambayo ni ngumu sana, inahitaji maarifa zaidi, inahitaji nguvu zaidi. Kwa hiyo ukiangalia katika game ya leo ni kwamba mpango kazi wa kocha Fadlu Davids ni kwamba Kagera Sugar wameingia kwenye mgono, yani ule unaufahamu ule mgono wa samaki, yani kuingia rahisi ila kutoka miba hii hapa, ndicho ambacho kilichopo. Kwa nini? Ukiangalia dakika zipatazo takribani 60 au 70 na unaona kabisa kwamba kila kitu ambacho kocha Fadlu Davids alikipanga mazoezini kimekwenda kutiki katika mechi dhidi ya Kagera Sugar, na ndio maana umeona Kagera, yes, inaonekana kucheza, lakini mipango yake yote ilikuwa inakufia katikati. Sio kwa bahati mbaya, ni approach bora ya kocha Fadlu Davids katika mechi ya leo, na ndio maana kama amefeli katika dakika hizo. Sasa ni ubora wa Simba ambao alikuwa nao, lakini moja kati ya faida nyingine ambayo imechagiza kwa kiwango kikubwa zaidi hii game kuonekana Kagera Sugar kuteseka ni Nabii Elia Mpanzu ambaye amekuja kuongeza kitu katika eneo zima la ushambuliaji, kuifanya Simba kuwa na ubunifu mkubwa zaidi na kuifanya Simba kuweza kutengeneza nafasi maradufu tofauti na nyuma. Sawa, yani kuwa na maamuzi ya haraka, inatengenezwa chance na watu wanakupasua. Ndicho ambacho kimeongezeka katika mechi ya leo hii, na ndio maana kuteseka kwa Super Nkurukumbi sio kwa bahati mbaya, ni kitu ambacho amekwenda kukiongeza Nabii Elia Mpanzu. Kama angecheza dakika 90 leo, inawezekana ingefika goli 7. Amini ninachowaambia.
Kabla?
Yani kama angecheza dakika 90 au kocha Fadlu Davids walau angemtoa dakika 78, si ndio? Na wenzake Ngoma na wengine, hao wengine wangeingia kipindi dakika 78, kipindi cha pili. 7 zilikuwa zinatosha kabisa hii leo. Simba ilikuwa inashinda na uhakika.
7.
Yes, 7 kabisa.
Lakini mimi nataka kabla tujaanza kumzungumzia Elie Mpanzu kwa dakika ambazo amezicheza 57 wakati anatoka, tuzungumzie baadhi ya performance ya wachezaji. Tumeanza kuona maombi kidogo yameanza kusaidia, Mukwala karudi kambani chuma mbili, lakini kwa Budo imekuwa ni tatizo. Sijui bado ataendelee, maombi yaendelee.
Nachoweza kusema ni kwamba ni namna ambavyo kazi bora ambao wanaifanya makocha kuwafanya wachezaji kutambua umuhimu wa mchezo ambao uko mbele yao. Kwa unakuja kuona kila mchezaji anakuwa na awareness kubwa, anatakiwa kufanya nini. Mfano, ukimwangalia mtu kama Chasambi, si ndio? Ametokea bench, lakini unaona anaingia anaitaka game. Aweso ametoka, alikuwa anaitaka game. Yaani Simba wote kiujumla wamekuja kwa maana kwamba kuitaka game. Lakini ukiangalia performance ya mtu kama Joshua Mutale Budo, Bado ana wakati mgumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Na kama asipoangalia, hii ndio safari yake ya kuondoka sasa.
Kama sipo dirisha dogo hili.
Hii ndio safari yake ya kuondoka. Kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo naona kabisa anavifanya, unaona kabisa hayuko mchezoni, hayuko mchezoni. Ni mchezaji ambaye anahitaji msaada wa kisaikolojia kwa kiwango kikubwa zaidi. Si ndio? Kwa kiwango kikubwa zaidi.
Kabisa.
Sitaki kuamini kwamba Simba kumleta basi pengine walipuyanga sana, lakini inaweza kuna jambo ambalo limemkuta. Lakini mpaka dakika hii bado hayuko vizuri. Sasa ujio wa mtu kama Elia Mpanzu, unaona kabisa huu nabii amekuja kuwafanya baadhi ya wachezaji vibarua vyao vyote nyasi ndani ya Simba Sports Club. Tuulizane leo kweli kama Simba kweli itaingia sokoni kuongeza mtu mwingine, hao wengine ambao hawajacheza leo kama kina Edwin kina nani wanakuja kucheza wapi? Tuulizane leo kweli, hata kama mashindano kweli makubwa, mashindano yako mengi, lakini sawa, kila shindano ambalo Simba wanashiriki malengo yao ni kuchukua kikombe. Uwezo ukampa nafasi mchezaji ambaye unaona kabisa huyu hana ubora, si ndio? Hana msaada kwa timu au hana msaada katika mechi husika. Maana yake nini? Watakuja kucheza wale wale ambao ni bora zaidi. Maana yake hata kwa Nabii Elia Mpanzu kama ataendelea na hali hii, kama ataendelea na hali hii, wewe subiri uone. Simba wamepata mtu kwa mechi ya leo kwa namna ambavyo nimemuona, lakini tuendelee kumpa muda. Hatuwezi jua mechi ijayo atakuwaje, lakini mpaka dakika hii ni mchezaji ambaye hataki maelezo mengi, anasema haki ya Mungu Nabii Elia Mpanzu mtu unaona mwenyewe. Yaani Nabii Elia hahitaji mpaka uapie.
Kama ambavyo mechi za kwanza za Budo alivyokuwa akicheza.
Sikiliza, Budo hata kama alicheza, lakini unakuja kuona bado alikuwa na makosa mengi sana. Utofauti wa Budo pamoja na Nabii Elia Mpanzu, Budo ana mishemishe, ana pirika pirika, ni machachari lakini sio hatari.
Mishemishe nyingi. Ndio pale ambapo unajua sasa machachari au hatari.
Nabii Elia Mpanzu yani yeye ana utulivu alafu ni hatari vibaya mno. Na uzuri anapiga miguu yote. Kama umemfuatilia, ogopa sana mchezaji ambaye anapiga miguu yote kwa nguvu ile ile. Sawa?
Sana.
Yani kwa nguvu ile ile.
Ile ile.
Maana yake nini? Hapo mpata mtu. Yani unakuwa na mchezaji ambaye sio panga boy anazuka kwa staili moja, anapiga miguu yote. Ndio maana nakwambia yes.
Huku ikija inawekwa.
Kwa hiyo huyu Nabii Elia Mpanzu kama ataendelea hivi, na hakikisheni tu kwamba Elia Mpanzu ni mtu. Ndio maana nasema Nabii Elia Mpanzu kupitia Uba TV ni mchezaji ambaye kwa fomu yake ambayo ametuonyesha hii leo hauhitaji uwapie haki ya Mungu, huyu ni mchezaji. Mwenyewe tu unaona utulivu wake kuchukua mpira, utulivu wake wa kukaa na mpira, utulivu wake wa kutoa pasi, utulivu wake wa kulitazama goli. Hahitaji maelezo mengi ti haki ya Mungu. Hawa ndio kina Mutale sasa. Lazima mpaka uwape.
Unamuonesha tu mtu picha bwana, unaona huyu?
Bwana umemwona huyu mtu? Twende ukamuone. Ni mechi ya kwanza lakini ametuonyesha vitu vya kikubwa kwamba ana klasi yake tofauti na hawa kina Budo Mutale.
Twende ukamuone hatari.
Unaona kabisa ni klasi yake ni kubwa. Kwa hiyo yule ni mchezaji ambaye hahitaji maelezo mengi kwamba mpaka uwapie, ana kitu.
Uba TV, excellence is our signature.